Faidika na mawaidha na TV NURUL QALB.
Bismillahi rahmani rahim. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia sifa na rehma zimwendee mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Ndugu zanguni katika iman, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuona ametufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huyu mwezi watu wengi sana walitamani waweze kufika ndani ya huyu mwezi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajawapatia taufiki ya kuweza kufika ndani ya huyu mwezi. Ayuha al-ahibba, mimi na wewe tumepata fursa ya kuingia katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama vile tunafahamu, mwezi wa Rajab ulikuwa ni mwezi wa kupanda. Alafu mwezi wa Shaaban ilikuwa ni mwezi wa kunyunyuzia yale mazao yetu. Alafu huyu mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ni mwezi wa mavuno sasa, kwa kuwa tunavuna yale ambayo tuliyoyapanda. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha jaakum Ramadan, pindi Ramadhani itakapofika, basi Allah subhanahu wa ta'ala hufunga milango ya motoni. Milango yote ya motoni Allah subhanahu wa ta'ala anaifunga, na huko anafungua milango yote ya janna. Kwa hivyo ndugu zanguni katika iman, tusishangae vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, kadhalika mashaitani huwa yanafungwa. Lakini tunaona watu wengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bado wanafanya maasi. Haya maasi ambayo hawa watu wanayafanya si kutokamana na sheitani, la, bali hawa watu wanafanya kutokamana na nafsi zao. Kama mtu amezoea kufanya mambo machafu, lazima sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huenda panafika wakati wa kufuturu, na huku anafuturu na mambo ambayo hayaeleweki. Pengine atavuta na sigara, pengine atavuta bangi, pengine atakunywa pombe. Hivyo sio sheitani ndugu zanguni katika imani, bali ni ile nafsi yake. Nafsi yake ndiyo imesababisha haya mambo yote. Kwa hivyo ndugu zanguni katika iman, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya huyu mwezi ambaye ametuafikisha kufika ndani yake, tuweze kufanya a'mal salih kwa wingi, a'mal salih tofauti tofauti, ili uweze kuwa ni mwezi wa mavuno kwetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishie somo zetu na aweze kututakabalia ma a'mal salih zetu. Allahumma amin.